Na napenda sana watu kuingia kwenye game kwa sababu sanaa yetu ya filamu imepoa poa sana. Mimi naona kama vile kuna wazee wazee, unajua kuna kutoa kina nani, kina Gatuso wengi sana. Vijana kama wale wameisha wa kucheza movie za mapenzi, wanakuwa wanacheza movie za mababu. Naposema school game ina maana hiyo siku itakuwa kuna jinsia mbili tofauti tofauti. Labda ni siwi na support watu wenye wajiwezi kwa chini.
Malizia, malizia, malizia.
Oni tunaweza kuwa tunaishi na watu labda kwa chini huku mambo yafanye kazi. Mwogaji wa siwa pool. Bro, mi watu kama mi nataka mi
Alafu ikumbukwe ndo jamaa amekuletea nafasi ya kuswim.
nani?
The real.
Brother, unajua vitu vingine nisidanganye, eh? Vitu vingine ni upumbavu. Upumbavu ule.
Kwa tusendekeze ujinga.
Sasa wewe unanunua ile ni pool au ni basi? Kwani sikudanganyi katika mziki ni vitu viko mdamu.
Okay.
Kwani mimi KIZZO BOY wanafanya vitu vyenye viko mdamu, unaona? Cha msingi tu nitamwambia kitu kimoja, hajanifikia.
Okay.
Nyimbo mbovu na imebuma. Yeah.
Yeah.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Tom. Bwana, bado mchaka mchaka tunaendelea na tumekuja hapa, tumesikia mtaalamu Obio yuko maeneo ya hapa. Bwana, nakwenda kubonga naye kuweza kujua mengi zaidi, na msafara siku ya leo tunakuwa naye hapa tuweze kujua tarehe 17 mwezi wa 5 atakuwepo, itakuwaje? Mambo ametulia, amechili. Obio David Kizo.
Yeah. Wasee inakuaje? Omega semaje?
Nyama sana.
Fresh.
Fresh.
Mzima kabisa.
Fresh.
Naona nyote ni makundi makundi.
Chukua tano hiyo hapa familia.
Mwanangu, sisi hatuikae sana, tuikae sana.
Ai ndio. Yeah.
Bwana, kama nilivyokuambia huyu hapa ndio ni Obio David Kido.
David Kizo.
Kizo Kido.
Mzee unakosea.
Nigeria. Tatizo majina ya Nigeria, David Kizo sio Kido.
David Kizo. David Kizo. Hapana Kido.
Bwana, huyu hapa ni msanii ambaye alifanya vizuri na kuchukua tunzo 4 kwa mkupuo kutoka Kasako Howard. Bila hivyo ikawa ikapita hiyo. Kubwa zaidi wasanii ambao walifanya na wasanii wa kongwe wanamuziki wa Bongo Flava Tanzania ni Obio aliyefanya na msanii maarufu sana, alipendwa sana na mpaka sasa anapendwa na heshima zake nyingi anazo. Bwana, sharabu kubwa sana kwa.
Poa bro.
Sharabu kubwa sana.
Pamoja.
Bwana, huyu hapa
Labda nikumbushie kitu, nyimbo yake iliingia kwenye trending namba 100.
namba 100
Yeah.
Namba 100.
Tanzania.
Si ndio bro?
Unajua
Bro. Na zile tradition song 2025 Tanzania, I think naweza nikakuwepo kwa zile top 10.
sasa unajua ni wimbo gani na msanii gani huyo ambaye alifanya?
Yeah.
Sitakwambia hapa, nataka uje tarehe 17 ambapo tunamletea mwaliko, atakuwepo.
Yeah.
Uje ushuhudie, je, ni msanii yupi alipiga naye collab na ni nyimbo gani ambayo ikaingia mpaka kwenye nafasi ya 100 Tanzania 2025. Angalia ngoma kali hiyo. Hakuna ngoma ya msanii yote hapa kambini ishawahi kutokea akafanya vizuri kama na hii hapa. Sasa unajua ni ngoma gani? Bana, njoo tarehe 17 uweze kujua, kwa sababu atakuwepo Obio. Waambie hiyo siku itakuwaje na wewe utafanya mambo gani, kwa sababu ndio siku ambayo utakuja kupiga show kwa mara ya kwanza na kutambulisha nyimbo ambayo kuitambulisha kimataifa na kubeba kibembe kimataifa. Sio zile zingine, hizi hapa zinakuwa real, kwa sababu zinaingia moja kwa moja kwenye top 10, zinakuwa zinawakilisha kibembe to the world. Tuambie hiyo itakuwaje hiyo tarehe?
Bro, nisikudanganye, tarehe 17 nafikiri ni siku pendwa kwangu kutokana na nini? Unajua watu wanapojiita Mastreka family, ukisikia neno striker mwenyewe unajua tu maana yake. Yeah, ni watu ni wapambanaji kwanza, the first one. Na kama ni wapambanaji wanahitaji support. Yeah, na kama wanahitaji support lazima Kizzo Boy kama Obio nilisapotiwa na mimi nikasupport. Na sio tu kwa siku hiyo, unajua mojawapo mpaka mtu kufikiria na kukujumuisha kwenye mambo yake, ujue kama ni mtu anakujali sana na kuthamini. Nafikiri hata na mimi suni kidogo changu na mimi lazima na mimi nahitaji mchango wao. Kutokana na nini? Watu wanapokuwa wanapambana wanahitajika waonekane pande nyingi nyingi, wao huku wao huku, ndo ile kuna ile namna wanakuwa wanajichukulia tuseme fan base to sehemu tofauti tofauti, kwa wale wanaopenda sanaa music, kuna wanaopenda yeah. Na watu tuwachukulie poa kwa sababu first one kwanza ni vijana, ni HB, handsome kama Obio mwenyewe nilivyo. Yeah.
Na ni kizazi kipya. Tunakuwa tunashabikia shabikia wazee, tunasikia Mama Rocho, mama nani, na kuna vijana hapana.
Bana, maneno yameanza.
Yeah.
Bana, tulizoea kuona uzinduzi tu wa ma IP ya wasanii.
Yeah.
Leo tunakuja na uzinduzi wa filamu mpya ambayo inaitwa School Game.
Yeah. Yeah.
Wewe kama wewe, vipi mapokezi ya hiyo movie kwanza, mara ya kwanza kuisikia School Game, utatuambieje?
Yeah. The first wa kwanza mimi mwenyewe ni wa kwanza kuitagi, nitaitagi kwenye akaunti zangu. Na kuanzia leo hivi naweza nikaiposti. Na naweza nikasema unajua kitu kina oni mimi kwanza ninapoandaa hata nyimbo zangu huwa ni mtu mwenye naandaga kwanza title. Yeah, nikitaka kuanza kuitoa au kwenye maandalizi. Yeah, na nikisema neno kama vile School Game ni jina kwanza geni katika tasnia ya hapa na ni vitu vya kiutofauti. Wengi tumesikia sana, tumesikia manyimbo mengi, unasikia nani
Twanda.
Banaponga ndo unakuta movie inaitwa hivyo. Kitu tunaitwa School Game kwanza ni vitu vigeni sana. Ujue kama ni jina la Kiingereza na movie itakuwa kwenye tofauti na mazingira ya nyumbani. Yeah, mimi nitasema tu kama Kizzo Boy Obio, David Kizo. Naweza nikasema tu nitauliza swali moja. Naposema School Game ina maana hiyo siku itakuwa kuna jinsia mbili tofauti tofauti. Labda ni siwi na support watu wenye wajiwezi kwa chini.
Malizia, malizia, malizia.
Oni tunaweza kuwa tunaishi na watu labda kwa chini huku mambo yafanye kazi.
School Game.
Ina maana School Game na watoto wazuri au vipi? Waulize kwanza.
Jibu hapo mwanangu.
Mimi sina jibu lolote la kujibu, labda mngempa CEO wangu kwa sababu.
Sio, tusaidie hapo, wanaulizia kwenye School Game kutakuwa majambazi tu au kutakuwepo maraisi, kwa sababu rais wa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan anaulizia watakuwepo au?
Watakuwepo watu wa aina nyingi nyingi sana. Kwa hiyo yeye asiwe na hofu. Yeah, asiwe na.
Kwa sababu mimi ni mtu mwenye huwa support sana jinsia yangu sana.
Una support?
No, hapana.
Angalia hapa kuna wapo hata kwenye bango ile kiangalia.
Kwenye bango wapo.
Na kwenye mwaliko.
Labda tumepigwa na kitu kizuri. Unajua watu tunapenda vitu vizuri. Unajua vijana wa siku hizi kama hawaoni
Nyashi, totozi.
nyashi ni kama unafofika.
Yaani inakuja hobby hiyo, anapenda totos na nyashi.
No, so napenda mimi naenda na upepo wa dunia sasa. Dunia sasa kwenye mambo kama haya. Unajua hata hawa nyinyi Sadi TV ni watu mnapenda sana kuwajua wanawake kuliko wanaume. Nyinyi si wadanganyi.
Hizo uongo bwana.
Nadanganya.
Ya, ni kweli kwa sababu challenge nyingi tunakwenda na wanawake kwa sababu wenyewe wanakuwa na matukio mengi.
Kwa sababu ndio yenye matukio na mimi ndo nataka hiyo stake, hiyo school game na siku hiyo tarehe 17 tunataka matukio mengi. Yeah. Wasiwi tu ni HB kumbe sio wazima wazee. Wao wazee, kitu kimoja nitasema tu nimeshukuru, na cha pili nitasema hii ni game. Yeah, na mmeanza kuingia kwenye kona zetu. Game inahitaji ushindani. Unaona? Ukipopoa mzee watu watakuchukulia kalio. Watu wanahitaji mtu mwenye, yaani ukisema eti ukiwa muoga kwenye game watu wanakuona kalio, sio wanakuona kizi kirahisi rahisi.
Easy. Wanakona K.
Wanakuweka mkono kalioni huku brother. Cha msingi inahitajika uwe makini sana. Mnapoingia kwenye game kubalini kuzaruika, mkubali kutukanwa. Na napenda sana watu kuingia kwenye game kwa sababu sanaa yetu ya filamu imepoa poa sana. Mimi naona kama vile kuna wazee wazee, unajua kuna kutoa kina nani, kina Gatuso wengi sana. Vijana kama wale wameisha wa kucheza movie za mapenzi wanakuwa wanacheza movie za mababu. Sasa mimi nataka vijana kama nyinyi.
Haya bana.
Yeah.
Ya, toka Hobby achukue tunzo 4, hapajakuwa show yote ambayo ilipiga kubwa.
Yeah.
Tuambie, hii hapa ni show ya kwanza au uzinduzi wa kwanza umealikwa na unakuwepo pale, sidhani kama utaangusha watu wako. Waambie watu wako ni aina gani ambayo utakuja nao pale kuwaonesha, au ni mbinu gani ambayo utatumia pale kuwaonesha kuwa wewe ni kongwe na wewe ni babu wa muziki hapa nyumbani.
Unajua tokea mimi nilivyochukua haya madude na kukamilisha kwa Sylvester, nilikuwa na kwenye maandalizi ya ndoa yangu, fanya harusi, nikamaliza, nikaingia kwenye mifumo mingine ya familia. Nafikiri hata kazi kenyewe nilikuwa nimestop, nilikuwa nafanya kazi tu za kutegesha. Nafanya kazi hizo zenye msanii ukikaa kimya unaweza kupotea mazima. Bora unakuwa unaachia tu kama kinyuma nyuma hivi, unaachia unageuza shingo hivi. Sasa ukikaa chini, kaa kimya, upande wa pili wanasema da kalio huyu. Tulikuwa tunamsubiria hapa. Na cha msingi nitakachokisema tu siku hiyo Obio kama Obio nitasema nataka wasanii.
Nataka wasanii wengine wawepo, ndio ushindani. Sababu unapoona msanii mwenzako akishangiliwa, wewe unakuja na mbinu zako. Wekeni makima makima.
Watakuwa pale wasanii wengi kwa sababu patakuwa kundi gani ile itakuwepo tena tayari imesha.
Yeah.
True Music.
True Music nzima itakuwa iko pale.
Walevi acha nao brother. Mimi sitaki makundi ya walevi.
Atakuwa Dick Real.
Nani?
Dick Real.
Mwogaji wa Siwapulu. Bro, mi watu kama hao, mi nataka mi
Alafu ikumbukwe ndo jamaa amekuletea nafasi ya kuswim.
nani?
Dick Real.
Brother, unajua vitu vingine nisikudanganye, eh? Vitu vingine ni upumbavu. Upumbavu ule.
Kwa tusiendekeze ujinga.
Sasa wewe unanunua ile ni pool au ni base?
Sasa achana na yule. Kwa sema kwanza yule analeta beseni ya kuogea sawa. Yule ameleta siti ya pumzi, akaleta siti godoro moja kwa moja.
Brother, mimi siko hapa kwa kuzungumzia maprezi.
Mambo ya utoto.
Ule ni chizi ule brother.
Bwana tuko na Obio hapa.
Yeah.
Kwa hiyo
Ila sema nini maneno tena kutoka kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatoka kwa kijiji fulani cha wajanja.
Nani?
Wewe umebahatika kuwa BD.
Hamna, wale ni wajuaji. Hamna, watu wa Bede ni wajuaji, sio wajanja brother.
Basi kauli moja kwa watu wa BD, tusiwakose.
Watu wa Bede. Kitu kwanza mimi nawapendaga wale ndugu zangu. Lakini kitu kimoja tu watu wa ndugu zangu mimi nao hatuelewanaje.
Kwa nini?
Mimi na ndugu zangu, unajua cha kwanza, unajua katika maisha masimba yule hawezi kukaa katika ua moja.
Wajanja wawili ni vigumu kuchoma kuku.
Ila tu hapa tupo kwenye masuala ya Striker Family. Ya mimi nitawaambia tu tarehe 16 kama Obio nimekubali mwaliko. Naweza nikasema mwaliko wenu nimeupenda, naweza ikahitaji kila mtu achukue. Kama vile hata huko Marekani ndugu yangu. Chukua kadi kwa sababu mna mashikaji, unaweza ukachukulia kadi. Kadi moja ni shilingi 20,000, kapu nyingine 30,000 ukitaka VIP. Mchango single ni 10,000, kwa kawaida ni 20,000. Ndugu yangu njooni tupambane kutokana na nini? Si mmeacha wake huku. Wake wenu tu mtakuwa mnaikalika wanakaa kwenye manyumba. Waleteni huko mastaa kama kina Kizzo Boy.
Yes.
Tuwaone. Yeah.
Haya bwana.
Yeah.
Alafu wasiwachilie wake zao, maana itafikia step tutakuja kuwakanyaga. Inabidi wasapoti kwa hali na mali.
Hamna, wewe kumkanyaga mke wa mtu brother.
Mbona umecha walete waone?
Nani?
Wewe umesema tu walete waone.
Mimi oni unapo kumkanyaga mtu brother, utamkanyaga mtu mwesha kanyagiwa brother.
Anza kuja kanyago wewe sasa.
Utaonekana kuku tu mbele yake.
Kizo Boy.
Cha msingi tu ndo kama hivyo nilivyosema.
Okay, asante.
Yeah.
Labda CEO unaweza kutuambia nini kuhusiana na mapokezi ya Obio kuchukua kadi na kuwa mmojawapo kwa shiriki ambao watakaofanya vizuri sana siku hiyo ya tarehe 17 mwezi wa 5?
Kikweli mimi nashukuru kwa support yake, kwa naona issue itakuwa kubwa kwa sababu umekuja ma legend, yani watu wakubwa wanaofanya muziki unaenda mbali. Sasa kama mastaa wakubwa wanafika kwenye tukio hilo, na imani kwamba watu wengi watashawishika zaidi. Ya Obio ni msanii mkubwa hapa kwetu.
Yeah.
Yeah.
Na ukicheki Obi amefika.
Amen.
Kwani wewe ni nani ukose kufika kwenye tukio ambalo Obi amefika?
Yeah.
Yes.
Waambie na waambie.
Mimi nina neno moja. Eh bane, usikose kuja kuchukua aliko. Nafikiri nishakutajia namba hiyo. Walking now, bado aliko zipo nyingi. Kwa hivyo njoo kwa haraka ba.
Alafu wasisahau kusubscribe channel ya Global Media, ndio kazi nzima itapanda kupitia channel hiyo.
Yeah.
Yeah.
Asante. Bana.
Pia niomba wakumbushe kidogo, wakumbushie TikTok yako ambapo tulianza kukuona kazi zako.
TikTok vipi?
Brighton Dunia, Brighton Dunia tu.
Yes.
Wakitaka ukiandika Brighton Dunia unapata.
Bana, mimi nitakwambia tu wahi kufika uweze kuona kibao ambacho kimeingia nafasi ya 100 kutoka kambini Nyarugusu, niko kutoka 96 mpaka leo. Hakuna mtu ambaye tuwakilisha vizuri na bendera kupeperusha na kupeleka mbele na tubebe tuzeodi kuwakilisha duniani, tofauti na Obio ambaye alipiga na legend wa mziki Tanzania, na sio mwingine, unamjua ni nani? Sitaki umbea. Njoo usikie kibao utamjua ni nani aliyepiga na mtaalam Obio.
Lakini ikumbuke ya kwamba inawezekana, na ukiangalia upande wa pili mpinzani amefanya na msanii kutoka Mwanza ambaye ni H Baba, lakini hajachukua nafasi ya kuingia on trending kama nyimbo ya Kizzo Boy. Maana ukiangalia Kizzo Boy, yes, ngoja tuzungumze, ngoja
Braza. Oni nikwambie kitu kimoja, nikwambie usiende
Usiende mbali.
tuzungumze.
mbali.
Yes.
Oni Saida Karoli ni msanii wa Mwanza.
Wow.
H Baba ni msanii wa Mwanza.
Msanii wa Mwanza.
Nisikudanganye, mziki tunazidiana vitu.
Okay?
Ndugu yangu bwana Kinyudu Malelo Ayomba Nyagomeni. Ndugu yangu alifikiri mimi nilivyoenda kufanya Mwanza na Saida Karoli, yeye akienda kufanya na H Baba anafikiri ataua zaidi.
Wow. H Baba ataua zaidi. Okay.
Kumbe oni sikudanganyi, katika mziki ni vitu viko mdamu.
Yes. Okay.
Oni mimi Kizzo Boy wanafanya vitu vyenye viko mdamu, unaona? Cha msingi tu nitamwambia kitu kimoja, hajanifikia.
Okay.
Nyimbo mbovu na imebuma. Yeah.
Yeah.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.